Rama K Online.
Katika habari za kunyapia, mzee babu julikana kama Khaligraph Jones ametangaza ujio wa ngoma yake mpya, ujio wa project ya kwake mpya, na kupitia Insta story ya kwake ilibidi mwamba aanze na kuwachimba mikwara wasanii wa hip hop na wasanii wa rap ambao anahisi kabisa kwamba wapo kimya. Khaligraph Jones alikuwa ameandika hivi kupitia Insta story ya kwake kwamba nikinyamaza kidogo East African rap inakuwa baridi. The Purge is coming. Anasema kwamba ain't rapping to be the best rappers, mnatafuta hit songs, tukutane next week. Kwa maana kwamba hao wote wanachokifanya sio kwamba wanafanya mziki ili kuwa marapa bora kama alivyokuwa yeye. Wao wanatafuta hit songs tu, kwa maana kwamba yeye anapambania kombe la kubakia kuwa rapa bora kabisa katika marapa wote ambao washawahi kutokea katika ardhi ya 254 na Afrika nadhani kiujumla. Sasa anasema kabisa kwamba yeye kila anapokaa kimya tu mziki na wenyewe unapoa. Ehe, mziki unapoa, East African rap na yenyewe inakuwa ya baridi. Sawa sawa. Sasa naamini kabisa kwamba ujio wake wiki ijayo utakuwa unachangamsha na kuchemsha game upya tena. Sasa nasema kabisa kwamba kuna uwezekano mtakuwa mpo ready na mpo tayari kwa ajili ya hili. Lakini amesemaje? Tukutane wiki ijayo. Sasa kaa tegemea chochote kile kutoka kwa Khaligraph Jones. Huenda ni ngoma mpya, huenda ni EP, huenda ni album, yani kivote vile kuna kitu kinakuja kutoka kwa Khaligraph Jones. Nadhani kwamba Khaligraph sitasema kama amekuwa kimya. Nadhani kwamba Bongo Flava ndo ilikuwa project yake ya mwisho kabisa yeye kuachia, na ilikuwa moja kati ya ngoma ambazo zileta controversy na maneno mengi sana kwenye tasnia ya muziki wa East Africa, hususan wasanii ambao wanafanya muziki wa rap na muziki wa hip hop kiujumla. Sasa baada ya hapo mambo kama alikuwa ameacha kidogo aone upepo na endaendaje, yani hisi kabisa kwamba kuna ukimya wa kutosha sana baada ya kuachia Bongo Flava na ikanyamaza. Sasa wiki ijayo mshikaji anakuja tena upya na ujio wake anaamini kabisa kwamba atakwenda kutikisa tasnia ya muziki wa East Africa hip hop na Africa kwa ujumla. What do you think about this?